Ndivyo tunavyoweza kusema, badala ya kutinga katika hatua ya robo fainali kombe la shirikisho, lakini pia vile vile wameongoza kundi wakiwa na alama zao 13. Niko katika kijiwe changu cha station. Mzee Mtitu, kwema?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama na kuja kujamilika na wenzangu hapa kuzungumzia mambo ya michezo.
Mzima upo?
Kwa hiyo hili lolo Mwenyezi Mungu apewe sifa zake kwa kutuachia pumzi sote tuliopo hapa. Maana kuna wengine wenzetu leo saizi wako hospitali, wengine wana madhila mbalimbali. Kwa hiyo hiyo yote ni ibada ya Mwenyezi Mungu, lakini sisi ametuachia kuwa pamoja kuzungumza hili linatakiwa apewe shukurani Mwenyezi Mungu.
Dakika 90 zilitamatika hapo jana katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mnyama Simba Lunyasi goli 2, CS Constantine New 0. Hii imewapa picha na taswira ya namna gani hasa kuelekea katika hatua ya robo fainali na kurejea kwa ligi kuu Tanzania bara?
Kwanza napenda kulizungumza kwamba hili jambo la robo finali kwa Simba Sports Club limekuwa kama wajibu sasa.
Kawaida hamuwazi,
Na nikukumbushe kidogo kurudi nyuma. Jana wewe ulikuja nyumbani kwangu kwenye mida ya saa 8 saa 9 tukawa tunazungumza na chombo chako hichi cha sawa. Nilipokuwa nazungumza na wewe uliniuliza kwamba inakuwaje leo wakati hakuna mashabiki unategemea nini? Nikakwambia mashabiki wote wala sio wanaoingia kucheza mle ndani, isipokuwa nategemea pointi 3 lazima kuzinyakua.
mlijiamini.
Yani slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu haikuletwa na klabu yoyote Tanzania. Kwa Mkapa hatoki mtu itakuwa inaigwa na wengine, lakini lile neno limeletwa na Simba Sports Club kama lilivyoletwa neno la ubaya ubwela. Sisi huwa tunaleta kitu ambacho cha kudumu, kinaweza kuishi kwa wanadamu wengine watakaokuja. Kwa hiyo tuliweka kwa Mkapa hatoki mtu sio kwa ajili ya watu wengine. Sisi ndo tuliweka na sisi ndo hatoki mtu kweli, kwa sababu tumeweka hiyo, kila anayekuja kwa Mkapa adondeshe pointi 3, awe Ahali, awe Wydad, awe na. Jana nilikwambia kwamba klabu moja ambayo ilijaribu kututibulia miaka ya nyuma, Raja Casablanca, ndo alitutandika pale goli 3 nadhani kitu kama hicho. Kwa hiyo yule kidogo alitibua rekodi yetu, lakini wanaokuja wote kutoka pale Berkane, Wydad, Ahali, yoyote yule pale anafanya nini? Anaacha pointi 3.
Hata akiwa Yanga mkikutana naye kwenye makundi,
Sasa Yanga sio mechi za kimataifa.
mkikutana naye sasa kwenye hatua ya makundi,
Kama tungekuwa kundi moja kama walivyo kwenye timu moja kule na Raja Casablanca, angeacha, anadondosha
FAR Rabat na Raja Casablanca, Yanga angeacha kwa sababu anakuwa na mbili za nyumbani na ugenini afu
hizo za nyumbani lazima aache. Alafu zile za ugenini tunatafuta patulo kama tulivyokwenda kwa Bravo. Yani hilo huwa halina masiara kwa Mkapa kutokuacha pointi 3. Hilo halina masiara.
Kwa hiyo mkikutana na Yanga kwenye hatua kwenye kundi moja, alama anaacha.
Kwa kundi moja, yes, 3 lazima aache. Afanye afanyavyo, pointi 3 lazima aziache kwetu. Yani hiyo ala kuli hali.
Sasa uone kama wao wangeingia kama majiant wa kuchukua, hamjawahi kuwafunga hata
Na ndio miaka yote tunapiga hesabu ama tunajaribu kuliangalia hilo kafu, kwa nini wasitupange pamoja ili tuonyeshane kwenye mashindano ya Afrika? Maana hapa kuna ule ushindani wa nyumbani, mimi nyumbani, wewe nimekufunga 5. Sasa tuitaka sisi kwa mfano kama vile tungepangwa kundi moja.
ingekuwaje?
Ndio tunataka hivyo. Na itafika, kuna mwaka utafika. Kama unafika kwa wenzetu kina Ali, kina nani, na hapa utafika tu.
Tamweza?
Sasa situpangwe.
Wao wana ile gusa achia twende kwao.
Sasa hivi iko gusa achia twende wapi? Sasa hivi iko gusa achia rudi nyumbani.
Sasa hizi
Ile sio slogan bwana. Wewe slogan anaweza kuianzisha mtu mmoja Alikamwe, alafu imetokea tu kwenye amekaa na watu, sio kwamba kaanzisha yeye, kulikaa jopo.
mbona huko kaanzisha Ahmed Ally?
Msifikiri Ahmed Ally anakurupuka yeye peke yake. Hata kile kibegi kilichokwenda kule wakati ule Kilimanjaro, sio kwamba kakaa yeye kawaza tu. Huwa tunakaa jopo. Si umenielewa? Halafu tuna yani kama ulivyoona Natoka kidogo kama ulivyoona CCM wanapotengeneza ilani yao ya mpango wa maendeleo kwa mwaka huo au kwa miaka mitano, ndivyo sisi tulivyo. CCM hawakai mtu mmoja,
Wanakaa chama kizima.
wanakaa chama, kamati ile inakaa, alafu wanasema tunakwenda na ilani hii mwaka huu.
Wakimaliza wanawashirikisha.
Yule anayegombea wanamwambia ilani yetu utakayokwenda nayo hii hapa. Hapa kazi tu, hakuna kulala. Haikuwepo hiyo.
Ilikuwepo hiyo.
Bado ilikuwa inaendelea mpaka alipokuja mama naye ilikuwa inaendelea hapa kazi, yakabadilisha kidogo. Kasema kazi iendelee. Ndio sisi tulivyo.
Simba mlikuwa na utaratibu wa kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini ile kwa Mkapa hatoki mtu mara nyingi mnaisha robo finali. Kwa nini zile kwa Mkapa hatoki mtu msiendelee nazo mpaka finali, labda kwenye klabu bingwa?
Sasa inatakiwa uangalie kwa Mkapa hatoki mtu, tukiingia robo finali tunatokea wapi? Nyumbani au ugenini? Nyumbani anaweza kuja akaangusha pointi 3. Tunapokwenda ugenini, Orlando Pirates unamfahamu? Sawa, tulianza naye nyumbani kwake kama sikosei. Si ndio tulikuwa haribu kule? Tulipokuja hapa hazikutosha.
Alianzia kwa Mkapa.
Alianzia kwa Mkapa eh?
Mkapa goli moja kule napo pia jioni akapata
Ndio
Ya, kuna ile
moja.
hazikutosha sasa. Kaizer Chiefs
ya goli 4.
Kaizer Chiefs ndo mlianzia ugenini.
Yes.
akatugonga ngapi?
Chuma 4.
4. Kuja hapa hazikutosha.
Goli 3.
Ndio, lakini wametoka. Tukisema lile la kwa Mkapa hatoki mtu, alitoka? Hawakutoka. Tunakoharibu sisi nyumbani ndio tunataka kule ugenini. Sasa tunakuangalia kwa mapana yake. Tunamuona Fadlu sasa tayari kama amekushapata pata dawa ya ugenini. Yes. Kama tayari dawa amekushaipata, kwa sababu ndio maana tukamchukua kocha ambaye alikuwa anaongoza kwenye ile timu kuwa kocha msaidizi, lakini kwenye klabu kubwa kutoka katika nchi za Kiarabu, lakini yeye sio Mwarabu. Kwa hiyo amekushasoma mbinu za namna gani anaweza kucheza mechi za ugenini. Kwa hiyo hilo sisi tumejaliwa katika mwaka huu. Unaweza kuhesabu mwaka huu tumepoteza mechi ngapi ugenini?
Ni moja tu.
Kwa maana hiyo mzee, nataka kuniambia kuna timu Afrika inabidi zijifunze kutoka kwa Simba.
Sio Afrika tu, hata Tanzania.
Ndio.
Afrika tayari wanajifunza, lakini Tanzania hapa ndio kuna watu wenye vichwa vigumu, hawataki kujifunza kupitia kwetu.
Yanga.
Sio Yanga tu, wote wanaokuja Azam, Coast, sijui nani, wanapoingia kwenye mashindano haya, sababu sisi ndio tumeleta timu nne ujue. Tuliyesababisha kuleta timu nne katika ukanda wa Afrika Mashariki ni sisi Simba Sports Club. Sio kwa Tanzania, kwa ukanda wa Afrika Mashariki kupitia Tanzania ni sisi Simba Sports Club. Lakini bado hao wengine tunao wakokota hawataki kufata nidhamu yetu.
Naomba nimalize na hili hapa kwa kulifungia kwako kwa upande wako. Coach, baada ya mchezo wa jana, kocha alizungumza kwamba approach alokuja nayo Simba na ile alokuwa akiitarajia ni vitu viwili tofauti. The way alivyomsoma ndani ya kipindi cha kwanza walipoenda dakika 45 kwa sare bila kwa bila, akajua ya kwamba pengine shughuli ndio imekwisha. Baadaye kwenye kurudi akakuta mfumo wa mwalimu kocha Fadlu Davids, kadri dakika zinavyozidi kwenda ndivyo zinavyozidi kubadilika, ndipo unapokuwa ugumu wa kumsoma kocha kama huyu. Fadlu Davids amekuwa kiboko ya Waarabu, Fadlu Davids amekuwa kiboko ya makocha wengine ambao wanaichukulia poa Simba. Pengine kwa hili mnaiona ile nchi ya ahadi ambayo mnyama alikuwa akisubiri kwa muda mrefu inakwenda kufikia.
Ndio maana nikakwambia hapa sasa hivi tumepata kocha aliyekuwa anafundisha kwenye nchi za Kiarabu, anajua namna gani ya kucheza mechi. Wenzetu juzi iliwashinda. Plan B iliwashinda juzi. Wale wote wako wamebaki nyuma, wana defense tu. Sio wameweka container lao nyuma, hawataki kupitwa. Wao wakawa wanashindwa, wanapiga ile staili yao ya twende kwao, gusa achia twende kwao.
Usachie.
Ikawa imewashinda. Lakini mtaalamu kama Fadlu tena anaweza kukubadilishia kikosi kabisa. Anasema sasa wewe toka. Sababu nakuona wewe na wewe unataka kama kule kwa wale gusa achia. Toka kaa pembeni, ingia mwingine nenda kafanye kazi. Kwa hiyo ndio ile
Kuna watu wanataka kugusa kama wale pale Simba.
kama wewe.
Si kama kule ulivyoniambia.
Wapo hapa gusa achia twende kwao, kwa sababu ile wakati mwingine si mipira yao ya Ujerumani wakwambia mbade mbade.
Wanataka
Sasa sisi hatuna hiyo. Umeona ile pasi aliyotoa Mpenzu? Umeiona? Ilikuwaje ile pasi? Yes. Alafu akaisusa tu kidogo. Kibu anatoka huko. Sasa lile unaweza kulisema lile ndio goli bora kuliko hata la Mzize.
Mzize alidribu, hakudribo. Si alidribo baada ya kupewa pasi. Kibu alidribo.
Pale pale ilipotenga.
Yes. Sasa ile ndio nasema hii ndio goli bora kwa sababu alipoisusa tu mtu yeye akaweka moja kwa moja. Si umenielewa?
Simkatie mtu tamaa.
Usimkatie mtu tamaa. Halafu kuna watu huko nawasikia wanapiga piga kelele huko. Kina Nasoro. Kina Nasoro huko wanapiga kelele wanasema kwamba mnaishia robo, mnaishia robo. Ye robo zimemshinda. Nasoro anapiga kelele mnaishia robo, mnaishia robo. Ye robo zimemshinda. Robo kuipata sio kazi nyepesi. Ufanye kazi ujue kupata robo. Sio unakwenda kichwa kichwa. Huyu Nasoro kwanza hapa alikuwa anawadanganya sana. Huyu. Alafu mna klipu zake nyingi hapa alikuwa anasema kwamba hifadhi hiyo mnipe baadaye. Mnaomba mumtolee zote mumpe. Si umenielewa? Mtoleeni zote alivyokuwa anajinasibu kuwaeleza wenzie.
Risiti zile.
Zile risiti zake zote mpeni.
Tampa.
Yanga atafungwa na nani? Yanga atafungwa na nani? Sasa hivi gari lishawaka, breki ishaachiwa. Sijui maneno mengi alikuwa anayazungumza Nasoro. Sijui umenielewa? Sasa mpeni klipu zake. Wala msiogope kumpa. Si tutawalinda. Mimi nadhani niishie hapo, waje wengine. Kuna kijana wangu mmoja hapa, makamu wangu mwenyekiti bwana Gerard alikuwa na lake la moyoni. Ni Yanga yule. Kasema kwamba naye aachiwe kidogo dakika 2-3 aje azungumze. Kwa hiyo mpeni yule kijana Gerard. Gerard.